E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, leo nina nyumba ya ghorofa moja, lakini ni ghorofa ya biashara, yani ni nyumba fulani ya biashara ambayo maana sio kila siku tunapromosha tu ama tunatoa quotation za nyumba za kuishi. Kuna muda inabidi tufikirie pia na upande wa pili wa biashara, kwa maana ya kwamba hizi biashara za nyumba mara nyingi sana huwaga ndio biashara ni naweza kusema ni the best kabisa katika biashara zote, kwa sababu ni nyumba kila siku inapanda thamani. Kwa hiyo nikaona sio kesi leo nikuletee nyumba ya ghorofa moja ambayo kwenye kila upande ina chumba, jiko na choo. Yaani kwenye kila mlango unauona hapo kuna chumba, jiko na choo ndani yake. Kwa hiyo nimeifanyia valuation ya nyumba kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye tunaweza kusema ni top course, yani baada ya kumwaga slabu ya juu pamoja na kupandisha. Na kitu cha msingi kabisa ni cha kuzingatia ni kwamba ni nyumba fulani ambayo inakaa kwenye kiwanja kidogo. Yaani hata ukiwa na kiwanja cha 30 kwa 30, hichi kitu kinaweza kikakaa na kikakaa poa tu na ukaweza kupata maokoto yako. Lakini pia kabla sijaingia kwenye kuitolea valuation ya nyumba, ningeomba mdau wangu subscribe kama bado hauja subscribe. Lakini pia ukinihitaji mimi kwa lengo la kukuuzia ramani, kufanyia valuation ya nyumba yako, ama una ramani yako unahitaji kujua budget itakosti bei gani, unahitaji kujengewa, unahitaji kufanyiwa renovation ya nyumba yako, unaweza ukanipigia kwa simu namba 0659877756. Sasa bwana, hii nyumba zimeingia kokoto gari sita, na kokoto ambazo tumetumia hapa ni za msoro, zile kokoto za 3 quarter ambayo gari moja ya kokoto ni shilingi 360,000. Kwa ukifanya 360,000 mara sita ni shilingi laki mbili na milioni 2,169,000. Lakini pia tuna nondo ambazo tumetumia, nondo za nguzo tumetumia nondo 125, ambao ukifanya 125 mara 23,000 ni shilingi 2,875,000. Lakini pia tuna nondo za bezi, na nondo za bezi tumetumia pisi 50. Kwa hiyo ukifanya 50 mara 23 mara 23,000 ni 1,150,000. Lakini pia tuna nondo za mkanda kwa ajili ya chini, kwenye mkanda wa chini ambao tumetumia nondo 20, na ukifanya 20 mara 23,000 ni 460,000. Lakini pia tuna mifuko ya simenti ambayo tumetumia mifuko ya simenti ya kwenye bezi pamoja na nguzo, tumetumia mifuko 175 ambayo ukifanya mfuko mmoja 17,000 unapata 17,000, ukifanya mara 175 unapata 2,975,000. Lakini pia tuna tofali za nchi sita ambazo tumetumia tofali 4,800 ambayo tofali moja ni shilingi 1,300. Kwa hiyo ukifanya 1,300 mara 4,800 ni unapata 6,240,000. Tuna tofali pia za nchi tano ambazo tumetumia juu kwenye kuzijenga hizo nyumba za juu, ambayo tofali moja ni shilingi 1,000. Ukifanya 1,000 mara 2,200 unapata shilingi 2,200,000. Lakini pia nina accessories ambazo mimi nimewekea accessories zangu hapa ni shilingi milioni 8, ambao hapa kwenye accessories maana yake kuna marine board, kuna mbao, kuna vitu vingi. Na ujenzi wa ghorofa mara nyingi huwaga utakagi masiara, unataka vitu vingi vidogo vidogo ambavyo mimi nimeiwekea, nimeitenga shilingi milioni 8. Lakini pia tuna mchanga ambao tumetumia gari 12, na gari moja ya mchanga ile fao ni shilingi 300,000. Kwa hiyo ukifanya 300,000 mara 12 ni shilingi milioni 360. Tuna gharama za ufundi ambazo ufundi nimeweka shilingi milioni 18. Ili nyumba ipande, fundi anatakiwa umpe milioni 18 kuanzia chini mpaka kuipeleka hapo juu. Kwa hiyo ukifanya hesabu nzima ya hii nyumba, hizi apartment kuanzia chini mpaka hapo kwenye top course, yani kwa maana ya kwamba ushamwaga slabu yako, ushajenga kozi tatu za juu, na hii ni hidden roof ambayo inamwaga upande mmoja. Kwa hiyo hapo lazima utajenga kozi kuanzia 4 na kuendelea. Kwa hiyo unapata shilingi milioni 40, milioni 47,669,000. Hiyo ndio pesa ambayo ukiwa nayo unaweza kujenga hizi apartment kuanzia chini mpaka kwenye top course. Lakini kimsingi hapa ukiwa ukitenga milioni zako 60 Sio mbaya kama kuna vitu ambavyo labda sikuvitaja na nini and stuff like that, unaweza vikajazia. Kwa hiyo ingia kwenye huu ujenzi hii ukiwa na milioni zako 60, walau unaweza ukawa umesha piga mpaka kozi tatu za juu ukasubiria kupaua. Na kwa faida tu ya mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu wa channel hii, ni kigusia gusia tu bati ambazo zinaingia hapa. Yaani kwenye sekta nzima ya kupaua unaweza ukaandaa bati 28, ukaandaa mbao za 2x2 60, ukaandaa mbao za 4x2 32, ukaandaa accessories kama shilingi 200,000 ukaitenga, ukaandaa yani toto kwenye kupaua ni kama milioni 3,900,000 hivi. Kwa inakuja kama milioni 4. Kwa ukiwa na milioni 4 pia unaweza kuipaua hii nyumba. Kwa ukichukua milioni 4 ukijumlisha na hiyo milioni 47 unapata kama milioni 51 hivi. Kwa ndio maana ukiwa na milioni 60, ukiwa na milioni 70, maana yake hizi nyumba unakuwa unaweza kuzimiliki mpaka kwenye level ya kupaua. Baada ya hapo unatulia, una chill, ili uweze kufika zoezi la finishing. Kwa hiyo wakati ndo huu wadau wangu, kama unahitaji kupata nyumba za biashara, basi hizi ni nyumba poa sana. Mimi naitwa Mr House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Nikuombe mdau wangu, please please please, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.